Ni fedha nyingi ambayo imewekezwa kwenye mradi huu kuhakikisha wanapambana na mgongano huu wa wanyama na binadamu ambao wako ndani ya mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Namtumbo na wilaya ya Tunduru, lakini halikadhalika mkoa wa Lindi.
Germany has been committed to support this project in the next 2-3 years with an amount of up to €6 million to work for these objectives. And I'm happy that we are going to start now and work all together for an improved situation of human wildlife conflicts, for more coexistence, for wildlife and human beings' livelihoods supported.
Tukienda kwenye wanyama wanaohusika katika haya matukio, tunakuta kwamba tembo, mnyama tembo anaongoza kwa kusababisha matukio mengi, ambapo kwa mwaka huu kwa mfano tembo amesababisha matukio 682.
Na tumesikia kwamba kwa mwaka tu wa fedha uliopita zaidi ya watu 10 wameuawa na tembo Tunduru na zaidi ya watu 17 wamejeruhiwa. Ambacho wizara inapaswa kuendelea kufanya, na sisi kama sehemu ya serikali tumekuwa tukishauri na katika warsha hii tutaendelea kushauri, ni muhimu sana kuongeza vituo vya wanyamapori. Kwa mfano kwa Tunduru ambako tuna tarafa 7, ni lazima tupate vituo 7 vya wanyamapori. Kwa maana kila tarafa tupate kituo kimoja, viwe pale vina section za askari wa wanyamapori, viwe na silaha, kila kituo kiwe na gari, kila ama magari, kila kituo kiwe na namba of pikipiki, tupate pia facilities za mafuta ili kufanya intervention kwa haraka kabla tembo hawajafika katika mashamba ya wakulima na kufanya madhara.
Tunatarajia kabisa kwamba sasa malengo ya huu mradi ambako unakwenda kugusa ile jamii, unakwenda kugusa jamii, kwenda kuwapa elimu, kwenda kuwapa vitendea kazi. Tunaamini kazi mafunzo, tuna askari wa vijiji ambao tunashirikiana nao kwenye hizi kazi zetu, watakwenda kupatiwa mafunzo wengi sana, takriban kama 700 mpaka mkataba utakapokwenda kuisha.
Kwa mujibu wa mhifadhi anasema haya ni kutokana na mwingiliano ambao baadhi ya binadamu wanaingia kwenye hifadhi na kufanya kilimo, lakini wengine kufanya kilimo cha kuhamahama ambacho sasa kinakwenda kuwachokoza wanyama, na wao sasa kutoka huko kwenye hifadhi wanahamia sasa mitaani na kuchanganyikana na binadamu na kusababisha madhara mbalimbali. Kutoka hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.